Kwa majina naitwa Devota Felix Barandagie, lakini jina maarufu ni MC Devoted. Napatikana jijini Dodoma.
Wengi tunafahamu mafanikio ya wanawake pia kwa kiasi kubwa yanachangiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna gani Mama Samia amekuwa na mchango mkubwa kwa wanawake, hasa pia wewe ambaye umekuwa umefanikiwa katika hili, kwa kiasi gani mama amekuwa na mchango kwa wanawake hasa katika mafanikio?
Asante. Kwa kweli rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni chachu ya maendeleo na mafanikio kwa wanawake, hasa ambao tunapambana katika kujiamini, kuwajibika na kutimiza ndoto ambazo tunazo. Yeye amekuwa ni chachu hata katika kuangalia vile vipawa ambavyo tunavyo. Kama kiongozi tunamwangalia na tunajifunza mengi kwake.
Sasa hivi kumetokea na wimbi kubwa sana la wanawake ambao wanaanzisha vitu mbalimbali. Utakuta huku bwana kuna charity fulani, huku bwana wanawake wanakutana wanapeana elimu. Hiyo imetokana na uwepo wa Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa yeye ni mwanamama na nyinyi mmepata ile power ya kwamba wanawake mkiamua mnaweza.
Kabisa, hiyo ni mojawapo ya sababu, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan kama rais hatumwangalii tu kama kiongozi, bali tunamwangalia pia kama mwanamke ambaye ni mama. Kwa kama yeye ni mama na anaweza kufanya vyote hivi, kushika nchi na kuiongoza vizuri kabisa na maendeleo yakapatikana, na sisi pia tunapata ari na moyo wa kuendelea kufanya vizuri, hasa kurudisha kwenye jamii pale ambapo tunaweza kurudisha kwenye jamii kupitia matendo mbalimbali ya huruma, lakini pia kuwagusa jamii kwa kuwaelimisha na kuendelea kuwa chachu ya mabadiliko na maendeleo.
Ukisikia mwanamke mwamba, wewe unaipokeaje kama ukiwa wewe pia ni mama?
Mwanamke mwamba ni mwanamke kwanza ambaye anajiamini, ambaye yuko tayari kupambania ndoto zake, ambaye yuko tayari kuonyesha vipawa vyake, lakini kufanya kazi kwa weledi katika vile vipawa ambavyo Mungu amempa ili azidi kupata matokeo chanya kwake na kwa jamii inayomzunguka. Kwangu huyo ndiye mwanamke mwamba.
Naomba nikuulize swali moja la msingi ambalo utakuwa we ni mwajiriwa serikalini, lakini unafanya na shughuli nyingine ambazo zinakuongezea kipato.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kiasi gani mwanamke na hasa katika familia, unatoa wito gani kwa familia kumruhusu mwanamke kutumia kipaji chake na kazi nyingine kuongeza nguvu ya kipato, kama ulivyo katika familia yako bado ni mwajiriwa, ni MC?
Asante. Hilo linawezekana kabisa. Kama mama unaweza kuwa mama, lakini pia mwajiliwa, lakini pia ukawa mjasiriamali na mfanyabiashara. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe, lakini pia kama ambavyo tunamuona rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni rais wa nchi, yeye ni mama, yeye ni mwanajamii pia. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Nitoe rai na wito kwa wanaume, hasa wale ambao wanatuoa sisi, kwa sababu pia mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa, kuweza kusupport vipaji ambavyo tunavyo. Watuamini ya kwamba na sisi ipo karama ambayo Mungu ameweka ndani yetu ambayo inatakiwa kuonekana na jamii. Kwa hiyo yote yanawezekana tukimtanguliza Mungu, lakini pia kuwajibika katika majukumu yetu vizuri na kuendelea kutengeneza uaminifu katika kazi ambazo tunazifanya. Inawezekana.
Tujuze sasa shughuli ya leo. Watu tumefika hapa tukajua ni harusi bwana. Sasa utuambie kwa undani zaidi idea ilikuwaje ukaamua kufikiria ukatengeneza kitu ambacho kimekutanisha watu. Kuna watu pia hapa wamepata kufahamiana.
Asante. Mara baada ya kushinda tuzo hizi mbili, ya kwanza ikiwa ni kutoka Radio CFM jijini Dodoma na ya pili ikiwa ni kupitia Kitchen Party Gala ya Dina Marius, niliwaza kwamba tayari jamii imeniona ya kwamba nina uthubutu katika hii kazi ya ushereheshaji ndani ya jiji la Dodoma na hata nje. Kwa hiyo niliwaza kurudisha pia kwa jamii. Na namna gani nitaigusa jamii? Cha kwanza ni kukutanisha ndugu, jamaa na Watanzania wote ambao wana moyo wa kukutana pamoja na kufurahi. Lakini kinyume na hapo, baada ya tukio hili tutaigusa pia jamii mapema mwakani kwa kupitia michango yetu ambayo tutaikusanya na jamii pia itaenda kunufaika. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu pamoja, kufurahi, lakini pia jamii itaguswa kupitia michango ambayo itapatikana kutoka usiku huu wa leo.
Okay. Kwa hiyo kwamba mchango ambao umepatikana hapa pia inaenda kugusa kwa jamii.
Kabisa, sehemu ambayo imepatikana hapa itaenda kugusa jamii na tutatoa utaratibu ambao utaweza kuwekwa wazi na watu wote pia mnakaribishwa.
Mazingira ya wezeshi ni kwa kiasi gani yamewafanikishia na yamekufanikishia kama mwanamke katika kujituma? Tunafahamu.
Tanzania sasa hivi swala la mazingira wezeshi ni jambo la msingi hasa kwa wanawake.
Kabisa. Mazingira wezeshi yametengenezwa na serikali yetu, ambapo hatupati changamoto katika kujiendeleza katika vile vipawa ambavyo tunavyo, lakini pia biashara ndogo ndogo, lakini pia hata wajasiriamali popote pale wanawake ambapo wapo, hakika tumewezeshwa. Vipo vikundi mbalimbali ambavyo vinapewa hata mikopo katika kazi zao. Kwa hiyo mwanamke popote alipo asiogope kile ambacho anacho, anatamani kukifanyia kazi, atoke. Serikali yetu inatupa kipaumbele sana. Tutumie hii fursa.